Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na tunaendelea na somo la nne la robo hii ya kwanza, robo inayosema Zaburi. Somo la nne linasema Bwana anasikia na kuponya. Leo ni Januari 23, siku ya Jumanne, na mada ndogo katika siku ya leo inasema Bwana ni kimbilio wakati wa shida. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango leo tunasoma Isaya sura ile ya 61. Mwandishi anasema, soma Zaburi sura ile ya 17 aya 7 hadi ya 9, Zaburi 31 aya kwanza hadi ya 3 na Zaburi 91 aya 2 hadi ya 7. Mtunga Zaburi anafanya nini nyakati za taabu? Mtunga Zaburi anakumbana na aina mbalimbali za taabu ndani yake. Anamgeukia Bwana ambaye ni kimbilio katika kila shida. Kutumaini ni chaguo la kudhamiria la kutambua ubwana wa Mungu juu ya maisha ya mtu katika hali zote. Ikiwa kutumaini hakufanyi kazi katika shida, basi hakutafanya kazi popote. Ushuhuda wa mtunga Zaburi, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Zaburi 91 aya 2, unatokana na uzoefu wake wa zamani na Mungu na sasa unatumika kuimarisha imani yake kwa ajili ya wakati ujao. Mtunga Zaburi anamwita Mungu aliye juu na Mwenyezi, Zaburi 91 aya kwanza na ya pili, akikumbuka ukuu usio na kipimo wa Mungu wake. Mtunga Zaburi pia anaelezea usalama ambao mtu anaweza kuupata kwa Mungu, mahali pasiri, hifadhi au mahali pa kujificha, uvuli, Zaburi 91 aya kwanza, kimbilio, ngome, Zaburi 91 aya pili, mbawa, ngao, kigao, Zaburi 91 aya 4 na makao, Zaburi 91 aya 9. Taswira hizi zinawakilisha mahali pa salama katika utamaduni wa mtunga Zaburi. Mtu anahitaji tu kulifikiria joto lisilovumilika la jua katika sehemu hiyo ya ulimwengu ili kuthamini uvuli au kivuli au kukumbuka nyakati za vita katika historia ya Israeli ili kuthamini usalama unaotolewa na ngao au ngome. Soma Zaburi sura ile ya 17 aya 8 na Mathayo Mtakatifu sura ya 23 aya 37. Mwandishi anauliza swali hili, ni taswira gani inatumiwa hapa na inafunua nini? Anasema, mojawapo ya sitiari za karibu zaidi ni ile inayorejelea kuwa chini ya uvuli wa mbawa zako. Inapatikana katika Zaburi sura ile ya 17 aya 8, Zaburi sura ya 57 aya kwanza na Zaburi sura ya 63 aya ya 7. Sitiari hii inaleta faraja na uhakikisho kwa kudokeza ulinzi wa ndege mama. Bwana anafananishwa na tai anayewalinda watoto wake kwa mbawa zake, Kutoka sura ile ya 19 aya 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya 11, na kuku akusanyaye vifaranga vyake chini ya mabawa yake. Hii ni Mithali sura ya 23 aya 37. Mwandishi anauliza swali, anasema, hata hivyo tunashughulikaje na nyakati ambapo majanga yanatokea na hatuonekani kuona ulinzi wa Bwana? Kwa nini haya maumivu makali hayamaanishi kwamba Bwana hayupo pamoja nasi? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ilikuwa ni Jumanne Januari 23 ya mwaka 2024. Mada ya leo ilisema Bwana ni kimbilio wakati wa shida. Huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii. Niseme kwamba Mungu awe pamoja nawe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, Pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amen.